Mhashamu Baba Askofu wetu Baba Ludovick Joseph Minde, napokea mwaliko wako kwa unyenyekevu mkubwa. Mheshimiwa Vicar General Padre Deo Matika, Mheshimiwa Padri Dr. Kazi ambaye alikuwa mwanzilishi wa shule hii, Mheshimiwa Baba Paroko wa hapa, Katibu wa elimu wa jimbo, waheshimiwa mapadri wetu wote mlioko hapa na watawa wote mlioko hapa, viongozi wa serikali wenzangu mlioko hapa, ikiwa ni pamoja na afisa elimu wa mkoa, mwakilishi wa udhibiti bora. Mdhibiti ubora mwenyewe hasa anatoka huku maeneo ya huku, lakini wako Arusha kwenye mkutano. Kwa viongozi wote napenda kuwatambua, mwenyekiti wa bodi ya shule na wajumbe wote wa bodi ya shule ya Uru Sekondari mlioko hapa, mwalimu mkuu wa shule hii pamoja na walimu wote mlioko hapa, wazazi wote ambao mmekaa na mmekaa kwa muda wote hapa, furahi sana kuwaona, wanafunzi wote mlioko hapa, wageni wote, mabibi na mabwana. Narudia tena kusalimu kwa imani zote. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kabla sijasema chochote, Mhashamu Baba Askofu, naomba kwanza nilete salamu za mbunge Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi. Alialikwa kuja hapa, alitaka sana kuja, najua amemtuma katibu wake hapa, lakini naomba nimsemee. Wabunge wako kwenye kamati mbalimbali bungeni, wengine wanapewa majukumu maalum wakati wa kamati. Kwa si rahisi waone wabunge sasa hivi waje huku. Najua hata Mheshimiwa Shai Raymond naye ametuma apology, ameshindwa kuja. Mheshimiwa Ndakidemi anatuma pongezi nyingi sana kwa kuadhimisha hii Golden Jubilee ya Uru Sekondari. Ameshindwa kuja, lakini naomba mtambue kwa kweli anavyowatakia kila laheri ya siku ya leo. Na niseme ukweli kabla sijaendelea, Profesa Ndakidemi anatusaidia sana. Huwa anaongea kwa utaratibu na upole, lakini mimi kwa nafasi zangu zote, waziri wa kilimo, baadaye waziri wa elimu, namtegemea sana Profesa Ndakidemi. Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba amemleta kama mbunge mwenzetu kule bungeni. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, kwanza mimi naanza na shukrani na kuhakikishia, uliniambia mapema mwezi Januari kwamba utanialika kuja hapa. Nilipokubali, nilichokuwa nafanya ni kuomba Mungu nisipewe majukumu mengine na aendelee kuniweka hai nije hapa. Mwaliko wako ule mmoja ulitosha kabisa mimi kudhamiria kabisa kabisa kuja hapa Baba Askofu. Lakini kama ulivyosema, nikawa napigiwa simu vile vile na mapadri wengine, jamani unakumbuka mwaliko? Nasema jamani nakumbuka. Pigiwa nadhani mmoja wapo Vicar General hapa. Unajua Baba Askofu alikualika, utasahau kweli? Naambia mwaliko wa Baba Askofu huwa nautilia maanani sana. Mwenyezi Mungu tu atuweke hai, lakini vile vile kwa mfumo wetu wa kiserikali ingewezekana nikashindwa nikatuma mwakilishi endapo ningepangiwa majukumu mengine kwa tarehe kama leo. Kwa kweli naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimepata fursa hii ya kuja, na nakushukuru wewe Mhashamu Baba Askofu kwa kunipa heshima kubwa sana kunialika kwenye siku hii muhimu sana kwa sekondari ya Uru na siku muhimu sana kwa elimu hapa Tanzania. Baba Askofu, asante sana. Naomba nitumie fursa hii kutoa pongezi kubwa sana sana. Kwanza kwa Kanisa Katoliki kwa ujumla wake, na nitasema kidogo zaidi. Pili, kwa Kanisa Katoliki Jimbo la Moshi.
Tatu, kwa parokia hii ya hapa. Nne, kwa aliyekuwa paroko na mkuu wa shule Mheshimiwa sana Padri Dr. Kazi. Vile vile kwa wote, hasa wazazi, jumuiya, mapadri na viongozi wote waliowezesha kuianzisha na kuiendesha shule hii vizuri sana mpaka hapa ilipofika. Mhashamu Baba Askofu, hii shule inapendeza kwa mandhari yake, mazingira yake ni mazuri sana. Na wale vijana nilikuja nao niliwaambia hata pale maktaba, pigeni na picha. Mazingira yametunzwa vizuri sana. Ni kielelezo cha namna ambavyo tungependa shule zetu ziendeshwe. Kwa kweli hongereni sana. Na mwalimu mkuu nilikuwa nakuuliza kila saa, lakini na wewe kumbe ni hobi yako kutunza mazingira hivi. Mandhari ya Uru ni mazuri sana. Yaani nadhani mtu ukiishi Uru unaweza kupata na baraka ya miaka ya ziada ya kuishi. Ukiangalia miti na mazingira yalivyo mazuri. Tunafurahi kwamba shule hii imeendeleza utamaduni wa mazingira murwa kabisa, kwamba imekuwa ni sehemu ya edition, imeongeza ubora na mazingira bora kabisa ya hapa Uru. Nimesikia risala mengi, sitaweza kujibu moja moja, lakini kubwa ambalo limenifurahisha ni jinsi ambavyo shule imeendelea kufanya vizuri. Imefanya vizuri sana na dhamira ya kuendelea kufanya vizuri. Sasa wakati Mhashamu Baba Askofu anaongea alirudia mara nyingi sana, shule haina madeni, shule haidaiwi, shule haibishi hodi kwenye ofisi yake, tusaidie Mhashamu Baba Askofu. Inalipa kodi, inalipa michango ya pension kwa wafanyakazi na inaenda vizuri. Na watu wasiojua, shule hizi zinazomilikiwa na taasisi za dini kama hii ya Kanisa Katoliki, ada yake huwa ni ya kawaida sana. Wazazi wengi wenye kipato ambacho sio kidogo sana wanaweza kuleta watoto wao hapa, tofauti na shule nyingine ambazo zinatoza ada kubwa kuliko chuo chochote kikuu Afrika Mashariki na Kati. Hapa ada yake ni ya kawaida sana. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu, changamoto nyingine kwenye shule unazoziona ni pamoja na ule ukarimu wa dini, kutoa elimu kwa gharama ambayo haitazuia watu wengi kuwaleta hapa. Pamoja na yote, pongezi zako ulizozitoa kwa shule, nami naongeza sauti. Shule ya Uru Sekondari, hongereni sana kwa management nzuri sana ya financial resources. Kwa kweli naungana na Mhashamu Baba Askofu, wengine wote tujifunze inawezekanaje kukusanya ada hii na kuweza kufanya mambo makubwa namna hii. Na kitakachoendelea kutokea hapa, mwalimu mkuu, kutakuwa na kinyang'anyiro cha kila mtu kutaka kuja kusoma hapa kwa jinsi ambavyo ulivyo perform. Na mimi naongeza sauti, jamani, mnatafuta shule bora, kuna Uru Sekondari iko hapa, ina mabweni, inaendeshwa vizuri, watoto wanafanya vizuri, mazingira mazuri na malezi barabara. Kwa nawapigia debe vile vile. Kwa upande wa kanisa kwa ujumla wake, Kanisa Katoliki limekuwa na mchango mkubwa sana kwenye elimu hapa Tanzania, mkubwa sana. Kwa niaba ya serikali narudia tena kusema kwa kanisa, asante sana. Najua wakati tunapata uhuru wa koloni hakutusaidia sana kwenye mambo ya elimu, hakutusaidia sana. Shule zilizojengwa na mkoloni zilikuwa chache, mojawapo ilikuwa ya Same Sekondari, nilisoma pale O level, ambayo iliwekwa jiwe la msingi na gavana wakati huo Edward Twining mwaka 1954. Shule nyingi tunazozifahamu zilikuwa za taasisi za dini, hasa kanisa. Na ndio maana Mwalimu Nyerere, nadhani ilikuwa mwaka 1958, wakati wa kupigania uhuru, aliandika barua kwa maaskofu. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, sijui kama unajua. Aliandika barua akasema, changamoto kubwa nayoiona tunavyopigania uhuru ni jinsi ambavyo elimu haijatawanywa kwa haki kwa jamii zote Na dini zote hapa nchini. Na tutakapoweza kupata uhuru wa Tanganyika wakati ule, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba kweli tunatoa fursa sawa kwa kila Mtanganyika wakati huo aweze kwenda shule. Kwamba serikali ya kikoloni haikujenga shule nyingi, lakini kanisa limetusaidia sana kujenga shule na kuweza kuelimisha watu wengi. Hata hivyo, kwa sababu za kiimani, wako watu wengine wanaweza kuogopa kupeleka watoto wao kwenye shule za kanisa kwa kudhani kwamba wanaweza kulazimika kubadilisha dini. Kikwazo hiki tutajaribu kukiondoa. Akasema, nitawaombeni maaskofu mniunge mkono kwa hatua ambazo nitazichukua mara tutakapopata uhuru. Tulipopata uhuru, akataifisha karibu shule zote za kanisa kuzifanya kuwa za serikali. Mimi nimesoma Pugu, ilikuwa inaitwa shule ya Mtakatifu Francis. Jirani kuna shule ya Minaki, nadhani ilikuwa Mtakatifu Andrew, ilikuwa nadhani ya Anglikana kama sikosei. Tosamaganga ilikuwa Anglikana, Tosamaganga ya kanisa Katoliki. Lakini Mazengo ilikuja kuitwa Mazengo, nayo ilikuwa ni ya Anglikana. Kwa kulikuwa na shule nyingi zimejengwa na hasa taasisi za makanisa, mwalimu akazitaifisha akazichukua. Naomba tena niwashukuru sana mababa askofu kwamba hakumlaumu, mlikaa kimya mkavumilia na kuendelea kumuunga mkono, pamoja na kwamba alinyakua shule zenu kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanasoma. Na kwenye hilo Mwalimu Nyerere alituonyesha namna ya kujenga taifa lenye umoja. Asanteni sana askofu wetu. Mmeendelea kuwa wadau wakubwa wa elimu hata sasa hivi bado mmeendelea kujenga shule. Mimi natoka Rombo, mbunge wa Rombo. Wakati ndo nakaribia kumaliza darasa la saba, kulikuwa na shule mbili tu za sekondari, zote za kanisa Katoliki, Kiraeni na ile tunaita Kiroko, zote za kanisa. Kulikuwa hamna shule ya serikali na kulikuwa hamna shule ya binafsi ya mtu mwingine binafsi. Kwa walao nyewe mlitanguliza kuleta sekondari Rombo, wakati sisi kabisa tulikuwa tunasikia sekondari tu kwenye redio. Zilikuwa nyingi huku Moshi, unasikia Umbwe, unasikia Ashira, unasikia Machame, unasikia Lamungo, Rombo zero. Kanisa lakini lilikuja kule wakati huo Madongo kuinama kufika Rombo kazi barabara, lakini mlipeleka shule na mmefanya hivyo Tanzania nzima. Mimi kama waziri wa elimu kwa niaba ya serikali naendelea kuwashukuru sana. Na najua sasa hivi kanisa hapa nimeuliza, mna taasisi, mna shule 23 mnazoziendesha. Napenda kuhakikisha kwamba tutaendelea kuwaunga mkono kila linalowezekana kuhakikisha kwamba shule hizi zinaenda vizuri, zinaendelea kutoa elimu na Watanzania wote wananufaika na shule hizi. Na kwa kusema hivyo, nashukuru taasisi nyingine zote za dini zote, hata wenzetu Waislamu kuna shule nyingi. Ismailia, watu hawajui kwamba Ismailia ni Waislamu vile vile, wana shule Mzizima ya muda mrefu naenda vizuri. Ziko shule nyingi za BAKWATA, nimewahi kupata kuwa mgeni rasmi vile vile, nimealikwa kwa shule zote za Dar es Salaam kwenye mahafali, nilikuwa mgeni rasmi, tulienda. Hapa navyokuja hapa Mwashamba Baba Askofu, nimepitia Arusha kwenda kuhimiza Aga Khan na ardhi pale, alishaahidi atajenga university, nimeenda pale kuwatembelea. Chonde chonde jengeni. Kwa hiyo napenda kusema hili ni kwa dini zote, serikali inaunga mkono na tunawashukuru kwa kazi yote kubwa. Leo niko hapa na Mwashamba Baba Askofu kwa kanisa, salamu zangu ndio hizo na ni salamu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nitaongea mambo machache kidogo kuhusu elimu Tanzania. Mnajua bado swala la elimu litaendelea kuwa ubora na fursa sawa. Lilikuwa hivyo wakati tunapata uhuru. Serikali imefanya kazi kubwa sana sana sana. Mimi nimesema hapa Rombo kulikuwa hamna hata sekondari moja ya serikali. Sasa hivi tunahesabu makumi ya sekondari. Kila kata Rombo sasa hivi ina sekondari nyingine zaidi ya moja za serikali, na tuna kata 28. Kwa kweli tumetoka mbali na tumeenda mbali sana. Kwenye hilo serikali imefanya. Najua kuna wakati watu wanapenda kusema miaka 60 kuna nini? Hilo ndio tunalosema kwamba sisi tumepata uhuru, hatuna sekondari Rombo kwa mfano, na hii ni kwa Tanzania nzima. Sasa hivi Tanzania nzima tunajaribu kujenga sekondari kila kata. Kata nyingi zina sekondari kwa sababu ya elimu. Na kwa awamu ya sita ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli fedha ambazo zinaenda kwenye elimu zimeongezeka sana.
Na hili nasema, nitatoa mfano michache. Wengi mnakumbuka wakati vijana wanamaliza darasa la saba tulikuwa tunakimbizana, madarasa hayatoshi kwa sababu tunaangalia cut off point. Zamani tukimaliza darasa la saba ulikuwa ukienda sekondari hawasemi umeshinda, wanasema umechaguliwa, kwa sababu wengi waliostahili kwenda walikuwa hawaendi. Wengi waliofikia cut off point walikuwa hawaendi form 1. Kwa hiyo tulihimizwa kwamba usiseme umeshinda mtihani, sema umechaguliwa kwenda. Na kwa sababu ilikuwa ni haki, Nyerere aliintroduce quota system. Yale maeneo ambayo yalinufaika na elimu tena kwa sababu ya missionary, hasa Bukoba, Mbeya, Kilimanjaro, aliweka quota system ili kutoa fursa kwa yale maeneo ambayo kulikuwa hamna shule, ili kujenga momentum ya elimu. Na mimi namuunga mkono mwalimu kwa hilo, japo nasikia watu wengine wananung'unika alitubana sana, lakini alifanya vile kwa ajili ya kujenga taifa. Siku hizi wote wanaofikia viwango vya kwenda form 1 serikali inawapeleka form 1. Kwa sasa hivi tunasema amefaulu kwenda form 1. Lakini kwa muda sasa, mtakumbuka ilikuwa wakimaliza tu, tukishamaliza kusahisha mtihani wa darasa sasa, tunagundua waliofaulu ni wengi, tunakimbizana kujenga. Na tuna wakati mwingine tunakimbizana kwenye familia, toa mchango, utoe mchango, tunakuja kukamata mbuzi, kamata kuku, lazimisha watu wachangie. Hata shule za kata tulichangia. Uongo kweli jamani? Uongo kweli? Sasa indication mojawapo ya jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inathamini elimu ni kwamba shule nyingi zaidi zinajengwa sasa hivi, hatukimbizani kwenye michango. Kwa mfano shule za kata hapa, najua hata Moshi hapa, ukiangalia nchi nzima, fedha zinatengwa, zinajenga shule, inakamilika, inachukua wanafunzi, hakuna kukimbizana tena kwenye michango. Tunahimiza watu wachange, lakini serikali inapeleka fedha na kujenga. Matokeo yake kwa mara ya kwanza sasa hivi ukimaliza darasa la saba ukafaulu, unaenda form 1 katika awamu moja. Zamani Mwashamba Baskofu tulikuwa tunaenda kwa awamu zaidi ya moja, wanatangulia wengine huku wengine wanasubiri, tunakimbizana kumaliza madarasa. Sasa hivi tunapiga awamu moja. Kadhalika wanaomaliza form 4, waliofaulu kwenda form 5, wote wanachaguliwa, wote wanachaguliwa, na ujenzi unakwenda kwa kasi. Sasa hivi tulisogeza kidogo tarehe ya kuchukua form 5 ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuwachukua wote. Kwa kweli watu wengi wanaweza wasijue maana yake ni nini. Ni hatua kubwa, na kwenye hili naomba tumuunge mkono rais wetu, tumtie shime, kwa sababu ni jambo kubwa sana katika elimu ya maisha yetu, tumpongeze sana. Na katika hili uwekezaji katika elimu chini ya rais wetu, kwa kweli unaweza ukawa ameongeza kasi. Sikumbuki sana ni wakati gani, ukiacha kipindi kile cha Mwalimu Nyerere, pengine na wakati tunajenga shule za kata, lakini tumeweka rekodi kwa muda mfupi sana kuwekeza katika elimu. Sasa hilo nimezungumza tu kwenye shule za msingi, sekondari, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi tunajenga VETA kukamilisha kila wilaya iwe na chuo cha VETA. Hivi ninavyozungumza vyuo 64 vya wilaya vinajengwa kwa mkupuo na chuo kimoja cha mkoa wa Songwe kuhakikisha kwamba kila mkoa una chuo cha VETA cha mkoa. Labda niongeze kingine. Ukiangalia elimu ya juu sekondari, elimu ya vyuo vikuu, tulikuwa tumezoea ukisema mimi nasoma chuo kikuu anajua ni Dar es Salaam tu. Serikali imeenda mbali sasa hivi. Ukisema chuo kikuu anakuuliza wapi? Itabidi useme ushirika Moshi, useme Mzumbe, Sokoine, UDOM na kadhalika. Lakini kwa maelekezo, na haya ni maelekezo mahususi ya rais, tulitafuta fedha zikapatikana, akasema sasa badala ya kuendelea kujenga kwenye vyuo hivyo hivyo, hebu tafuteni mikoa ile ambayo haina campus za vyuo vikuu, pelekeni elimu karibu. Ina faida mbili. Moja, kwa zile familia ambazo haziwezi kuachia mtoto akaenda mbali kwa sababu nyingine yoyote tu, anaweza akasoma karibu zaidi na nyumbani. Lakini pili, Mtanzania yoyote anaweza akachagua kwenda mkoa wote kwenda kusoma na kujenga utaifa. Tunajenga kampasi mpya 14 hapa Tanzania. Tunajenga Mtwara, tunajenga Lindi, tunajenga Singida, tunajenga Tanga, tunajenga Shinyanga, tunajenga Tabora, tunajenga Kigoma, tunajenga Kagera, tunajenga mikoa ambayo kulikuwa hakuna kampasi za vyuo vikuu. Fursa hizi zitatawanyika katika nchi nzima. Kwa hiyo kwenye uwekezaji tu kwenye elimu, mimi nawaambia mawaziri wenzangu, najua wa kilimo anasema legacy ya rais wetu itakuwa ni kwenye kilimo, nadhani kweli itakuwa hivyo. Najua wengine kwenye mambo ya miundombinu, kuendeleza kazi iliyofanywa na awamu ya tano, wanasema hivyo hivyo. Mimi nasema kwa kweli legacy kubwa ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan naona itakuwa kwenye elimu, kwa jinsi ambavyo fursa za elimu zinatawanyika nchi nzima. Lakini legacy hiyo haitakuwa kwa sababu ya miundombinu tu, itakuwa zaidi kwa sababu ya mageuzi makubwa ambayo tunakuja nayo katika historia ya nchi yetu. Na nataka niwakumbushe, haya ni maagizo ya rais. Najua siku hizi nikipita kila mahali kwa kweli waambia, waziri bwana unafanya kazi kubwa, tunakuona unaleta mageuzi makubwa sana, tunakuona kwa kweli. Mheshimiwa Baba Askofu, naambiwa na naogopa sije kavimba kichwa. Haya mageuzi yalikuwa ni ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliitoa bungeni tarehe 22 Aprili 2021. Baada ya kuapa kuwa rais, hakupita muda mrefu alihutubia bunge kwa mara ya kwanza kama rais wa nchi yetu. Wakati huo mimi nilikuwa wala sio waziri wa elimu. Mimi nilikuwa waziri wa kilimo wakati huo. Alitoa ahadi kwamba nitakuwa kisimamia serikali yangu nayoiongoza, maneno yake, serikali nayoiongoza itapitia mitaala kwa ajili ya kufanya mageuzi, kuboresha elimu na kubadilisha, itapitia sera ya elimu kwa ajili ya kuboresha elimu na kufanya mabadiliko makubwa kwenye mitaala ili kuhakikisha kwamba tunatoa elimu itakayoongoza ujuzi na kuwawezesha wahitimu waweze kuajirika kirahisi zaidi. Maneno mmeweka kwa lugha yangu, lakini ndivyo alivyoahidi. Ilikuwa ni ahadi yake kwa Tanzania. Uru mmefanikiwa kweli kweli, mmesomesha vizuri, mna watu kila sehemu, tunaomba waje hapa waishike mkono. Naweza kamfuko kangu Mhashamu Baba Askofu ni kadogo, kaa hapa mfukoni hapa, kamshahara kangu, lakini alumni wakitaka kujikunguta kunguta nami nitaungana nao, japokuwa sijasoma hapa. Kwa mwalimu mkuu, siku yote mna shughuli na alumni, nialikeni mimi binafsi nitakuja kuwatia shime, nitaangalia ninachoweza kufanya, tutashikana mkono huko. Lakini naomba kwa Tanzania wote, shule ambazo tumezisoma turudi tuzitembelee, tuone ni kiasi gani tunaweza tukazifanyia kazi. Kuhusu high school, mimi nadhani swala ni na mdhibiti ubora huko hapa. Ni vizuri kukaa na shule na kuonyesha ni vitu gani vinahitajika vikamilika, sisi tutafurahi sana kwa sababu mkitoa high school itatusaidia. Sasa high school kwenye mageuzi haya zitakuwa za aina mbili. Kuna high school ya elimu ya amali ambayo kwa mapendekezo yaliyopo ni miaka 3, unapata cheti cha form 4, cha form 6 na diploma. Kama tulivyokuwa tunafanya Mkwawa. Wakati ule ulikuwa unasoma miaka 3, unapata diploma ya ualimu na cheti cha form 6. Lakini elimu ya jumla ambayo ndio itakuwa na wanafunzi wengi kwa kuanzia itakuwa ni miaka 2 kama kawaida. Kwa hiyo inategemea na eneo liko kubwa kiasi gani, ni choice ya kwenda kule. Kwa ukweli ni kwamba hata shule mafunzo ya amali nimeona hapa Mhashamu Baba Askofu. Yaani mambo hapa ya kusema ni mazuri, nikiendelea kusema itachukua muda. Bustani tumeona pamoja wakati tunatembea. Vijana hawa wanalima bustani wenyewe, wanapata vitu vya kutumia na vile vile wana ng'ombe tumeambiwa, maziwa wanakunywa. Ndio maana Mheshimiwa Baba Askofu hawakusumbui. Hawakusumbui na ndio maana hawana madeni. Na sisi tungependa shule zetu zote tuhimize elimu ya kujitegemea, kwa sababu hata mafunzo ya amali lazima itakuwa ni element ya elimu ya kujitegemea. Uru mmeonyesha njia, heko Uru Sekondari. Namaliza tena, Mhashamu Baba Askofu, nimefurahi sana. Hili ni jukumu langu kuja hapa, ni wajibu wangu, sio fadhila, napaswa kufanya hivyo. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana nimeweza kunija na nimeona watu wengi, nimeona wazazi wenzangu, na furaha wazazi jamani, nashukuru sana mmekuwepo hapa. Naomba tushikane mkono na serikali katika mambo ya elimu kama ambavyo mmefanya na mnaofanya katika sekta zote. Tunawahitaji sana katika elimu kama mnavyofanya, na elimu yenu haina ubaguzi. Elimu ukiacha seminari, elimu inayotolewa na taasisi za dini hazina ubaguzi, mtoto yote anaweza kwenda kusoma. Kwa hiyo tunawahitaji sana. Ahadi ya serikali kwako Mhashamu Baba Askofu Ni kwamba serikali itaendelea kushikamana na kanisa na taasisi zote za dini katika masuala ya dini.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.